Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma imeendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kuwashirikisha wananchi katika mapambano hayo, na leo tunapenda kuwataarifu kwamba tumemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Kondoa Bwana Hashim Ali Mohamed, huyu ana umri wa miaka 42, ni mtendaji wa kata ya Tawi iliyoko wilayani Kondoa, na kumfungulia mashauri mawili ya jinai, yote kutokana na makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Kwanza amefunguliwa shauri la jinai namba 24 la mwaka 2020 mbele ya hakimu Mwajabu Mvungi kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi 155,000 na kupokea shilingi 60,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ili asimchukulie hatua kwa kosa la mjukuu wa mwananchi huyo kutoenda shule kwa siku 31 mfululizo. Hata hivyo, uchunguzi wetu pamoja na kuthibitisha kwamba alipokea fedha hiyo, lakini umeonyesha kwamba mwanafunzi huyo, mjukuu huyo, alifuata taratibu zote na amehamishiwa kwenye shule iliyoko katika mkoa mwingine. Pili, bwana huyu amefunguliwa shauri la jinai namba 26 la mwaka 2020 mbele ya hakimu Martine Masao kwa kosa la kuomba rushwa ya shilingi 175,000 na kupokea rushwa ya shilingi 80,000 kutoka kwa mwananchi mwingine ili naye asimchukulie hatua kwa madai kwamba binti ya mwananchi huyo hajahudhuria masomo shuleni. Mtuhumiwa alitenda vitendo hivyo vya jinai Februari mwaka huo. Pia leo tunatarajia kuwafikisha watu wanne katika mahakama za Dodoma na Bahi kwa makosa mbalimbali ya rushwa na makosa yahusianayo. Kwanza tutamfikisha katika mahakama ya wilaya Bahi Bwana Adam Israel Richard, ana umri wa miaka 49. Yeye ni kaimu katibu wa tume ya utumishi ya walimu wilaya Bahi. Tutamfungulia mashauri manne ya kuomba rushwa jumla ya shilingi 1,050,000 na kupokea jumla ya shilingi 553,000 kutoka kwa walimu wanne tofauti ili awasaidie katika mchakato wa kupandishwa madaraja au vyeo, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia mapambano ya rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa walimu kwamba mtuhumiwa ana tabia ya kutumia rushwa kama kigezo cha kufanikisha waliompa kupandishwa madaraja, tulianzisha uchunguzi na tumepata ushahidi kwamba kati ya Aprili na Juni 2019 mtuhumiwa alitenda makosa hayo. Aidha, kwa kuwa taarifa tulizopata dhidi yake ni nyingi, bado uchunguzi wa taarifa zilizosalia unaendelea na ukikamilika atafikishwa mahakamani. Pili, kwa kushirikiana na Ofisi ya Mashtaka ya Taifa, leo tutamfikisha mahakamani hapa Dodoma Bwana Richard Isaac Mdeka mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Ipagala na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Msisi ya jijini hapa Dodoma kwa makosa ya matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 na ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28 cha sheria, vyote vya sheria ya kuzuia kupambana na rushwa na kosa la kugushi kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba Januari 2015 mtuhumiwa akiwa katibu wa kamati ya shule, mwalimu mkuu anakuwa katibu wa kamati ya shule, aligushi mitasari kuonyesha kwamba kamati hiyo imeridhia malipo ya shilingi 1,186,000 kwa ajili ya kununua vifaa vya kukarabati choo cha shule, ambapo alitoa fedha hizo benki na kuzifuja, kwani vifaa havikufikishwa shuleni na wala ukarabati haukufanyika. Mwisho, tunashirikiana na Ofisi ya Mashtaka ya Taifa kuwafikisha mahakamani Dodoma leo Bwana Robert Daniel Mwinje, ana umri wa miaka 39, na Binyemo Msafiri Malenda mwenye umri wa miaka 20, wote wakazi wa jijini Dodoma, kwa makosa matatu ya kula njama kutenda kosa, kugushi na kuwasilisha nyaraka za uongo, yote yakiwa ni kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2018, ambapo uchunguzi wetu umeonyesha kwamba kati ya tarehe 18 na 20 Oktoba mwaka jana, Bwana Mwinje ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma na Bi Malenda ambaye ni mhudumu wa ofisi hiyo waligushi barua ya uteuzi wa waomba uongozi ndani ya chama, na huku akijifanya imetolewa na uongozi wa halali wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma, wakaikabidhi kwa mwanachama mmoja kwa hatua zaidi, huku wakifahamu kwamba ni uongo. Tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutupa taarifa na kwa ushirikiano wao mkubwa. Aidha, tunaendelea kuwasihi watu wote, hasa watumishi wa umma, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki na vitendo vya rushwa havivumiliki. Wote kwa pamoja tuendelee kuzingatia maelekezo tuliyopewa na serikali kuhusu kujikinga na ugonjwa wa corona. Sheria yetu inatupa mamlaka ya kuchunguza makosa ya rushwa na related offenses. Sasa wakati unachunguza makosa ya rushwa, unapokutana na makosa mengine huachi. Lakini mwisho wa siku lazima tuende kwenye mamlaka ambayo inatoa vibali vya kuendelea makosa hayo kama ambavyo sheria inapaswa, na tumetekeleza hayo na tukapata kibali cha kuendelea. Ndio maana unakuta mara nyingi tunafikisha watu mahakamani kwa makosa ya rushwa, lakini makosa ya utakatishaji. Lakini ukiangalia kwa sheria yetu, kosa la utakatishaji halipo, makosa ya kugushi, makosa ya kutoa nyaraka za uongo, si tunalo kosa hilo. Lakini kuna kosa lingine ambalo liko kwenye sheria ya kanuni za adhabu ambayo ni ya kuwasilisha nyaraka ya uongo. Sheria inaturuhusu.
Kwenye hiyo nyaraka waliogushi kuna chochote alipata kama bakshishi?
Ya makosa ambayo wanafikishwa leo mahakamani ni makosa matatu kama nilivyosema: kula njama, kutenda kosa, kugushi na kuwasilisha nyaraka ya uongo. Sasa katika makosa hayo hakuna kosa. Kwa kuna kosa la bakshishi, maana yake tungesema hapo labda kuna kosa la kuomba na kupokea au vitu kama hivyo. Kwa ushahidi tulionao sasa hivi tunafikisha hiyo ambayo tuna ushahidi ambao umejitosheleza. Yeah.